Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mikataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ali ameweza kufunguka na kusema kwamba hilo lipo wazi, mwishoni mwa msimu kuna wachezaji watakwenda kumaliza mikataba yao na hatma imeweza kuachwa kocha Pablo Franco Martini kutaja orodha ya wachezaji ambao watahitaji waongezewe mikataba, huku akidai wachezaji wengine ambao kama wapo ndani ya mikataba na kocha asipotaka kuwatumia msimu ujao, basi Simba watakwenda kuvunja mikataba na baadhi ya wachezaji wengine ambao watakuwa na mikataba, huku kocha Pablo Franco Martini akitoa takwimu zake na kwamba hato wahitaji katika kikosi chake. Sasa kwa mujibu wa Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kuhusiana na orodha ya wachezaji wa Simba 11 ambao wanakwenda kumaliza mikataba na wote wameweza kutuma maombi ya kutaka kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla tujakwenda kukutajia kile ambacho ameweza kukisema Bwana Haji Sunday Manara, ngoja tukutajie orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mikataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni Gadiel Michael Mbaga. Mchezaji wa pili ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni Joash Acheni Onyango. Mchezaji wa tatu ni mchezaji Pascal Sejiwawa, huku mchezaji wa nne ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni Tadeo Luanga. Mchezaji wa sita ni Muzamiru Yasini. Mchezaji wa saba ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni Bernard Morrison. Mchezaji wa nane ni Larry Kamuchacha Bwalya, huku mchezaji wa tisa akiwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mchezaji wa 10 ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere Terminator, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye anakwenda kumaliza mkataba, mchezaji wa 11 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Bernard Morrison, mzee wa kukera. Sasa kwa mujibu wa Haji Sunday Manara ameweza kufunguka mazito kuhusiana na wachezaji hawa kuomba maombi ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hebu msikilize Manara kisha nenda eneo la comment, ucomment kitu chochote kuhusiana na alichokisema Manara. Msikilize Manara hapa.
Tuna kila kitu, hawana ubavu huo, na wasichokoze, kwa sababu tunajua wachezaji wao 11 hawa mikataba yao imeishia ukingoni. Mwaka jana msimu uliopita watu walihifadhi tu, lakini tulikuwa tushamaliza shughuli kubwa pale, tulikuwa tushafunga, lakini watu na mimi nilishiriki katika swala la nabii, vijana waliokuwa kule wanajua haya kazi niliyofanya kutuliza bolo, kwa wasichokoze, wasitukumbushe kumbushe machungu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitendo, wanajua mimi shughuli niliyofanya msimu uliopita, tuko tushabomoa kila kitu, lakini swala la nabii jamani, swala la Mtume Muhammad basi. Watu wakaa chini sema yao twende. Sasa wasitukumbushe machungu, tuna hasira. Tunajua wachezaji wao 11 mikataba ishaisha na wanataka kuja kwetu. Hatutaki sisi. Sisi plani yetu sio kusajili mchezaji kutoka mkoroni. Tunaifikiria Yanga kubwa sana. Hatuifikirii Yanga kushindana tuna hawa wenzetu. Hatuifikirii hivyo. Kwa mashindano haya sisi tumewashinda kwa kila kitu. Sisi tumewafunga mara nyingi, sisi mabingwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo level ya Yanga sasa hivi haifikirii kusajili mchezaji. Wote wanataka. Sisi tunajua wachezaji 11 wanataka.